Bwana rasmi Jean Florent Ibenge ni kocha wa Azam. Ilikuwa swala la muda tu kutambulishwa kupitia jukwaa hili hili. Tumewahi kuzungumza juu ya stori yake kutakiwa na Azam FC, lakini tukaangalia pia kule anakotoka kwa maana ya Al Hilal kwenye anaondoka na mazingira kama hayo, lakini kupitia platform zao Azam jana wamemtambulisha rasmi kama kocha mpya wa Azam FC, na huyu amepewa project ya Azam kwa ujumla wake. Yani ninavyosema hivyo namaanisha ni kocha ambaye pia amepewa nafasi ya kusajili nyota ambao anawahitaji, lakini pia anakata nyota ambao hawahitaji. Sasa Jean Florent Ibenge so far tunapozungumza ameingia ndani ya kikosi cha Azam, lakini tayari wapo baadhi ya nyota ambao amewataja kwa maana akiwahitaji ndani ya kikosi hicho, na tayari kupitia jukwaa hili hili tumewahi kuangalia hapa akiwemo Jeff Tebola Kitambala na wengine, lakini kumbuka pia Azam ameshamchukua Himid Mao Mkami Ninja yupo kwenye kikosi pia. Kwa hiyo hao ni baadhi tu ya nyota ambao tayari wameshaingia ndani ya Azam. Sasa Azam wana uhitaji mkubwa wa kufanya vizuri multiple, wafanye vizuri ndani ya ligi za ndani, wafanye vizuri pia nje ya Tanzania kwa maana katika michuano ya CAF, na huko hasa ndiko ambako kiu yao ilipo, kwa sababu Azam tangu ilipoanza rasmi mpaka leo hii haijawahi kuingia hata hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu. Hapo tunamaanisha kwenye ligi ya mabingwa ambako tayari wameshashiriki mara kadhaa ikiwemo msimu uliopita, lakini pia kwenye kombe la shirikisho ambako wameshiriki mara nyingi zaidi katika hatua za awali tu, wamekuwa wakiishia hapo na hawajawahi kufika hatua ya makundi, hilo linafahamika. Sasa Jean Florent Ibenge, Azam wamemchukua kwa lengo la kuwavusha na wafanye vizuri katika hizo anga za kimataifa. Sasa tukienda kumwangalia kocha huyu katika anga la kimataifa, wasifu wake upo vipi? Na hiki ndicho ambacho kimewashawishi Azam kwenda kuchukua huyu kocha Jean Florent Ibenge. Sasa tukimwangalia Ibenge kimataifa, huyu ni kocha ambaye tayari kwanza alikuwa mchezaji, ameshacheza kandanda akiwa kama mlinzi wa kati, lakini sio kwenye mafanikio. Baadaye akaanza karia yake ya ukocha, alianza kule Ufaransa ambako ndiko alikochukulia kozi. Amefundisha kule kidogo kwenye timu za madaraja ya chini, baadaye akaenda Shanghai Shenhua ya kule China. Amefundisha pale kwa kipindi pia na akarudi nyumbani kwa maana ya DR Congo, na pale mwaka 2014 ndo alijiunga na kikosi cha Vita Club. Yes, hapo 2014 na ndo shughuli ikawa imeanza ndani ya soka la Afrika rasmi, akifundisha Afrika nyumbani Vita Club. Akiwa Vita Club amepata mafanikio ya kutosha kwa maana kuchukua mataji ya ndani, lakini hapa hatuangalii mataji ya ndani, tunakwenda kumwangalia katika anga la kimataifa alifanya nini. Jean Florent Ibenge ndani ya Vita Club mwaka wake wa kwanza kwa maana ya mwaka 2014 alifanikiwa kucheza fainali ya Champions League, CAF Champions League, na alikuwa finalist. Maanake alipoteza fainali hii ambayo Vita Club walicheza dhidi ya Entente Setif kutoka kule nchini Algeria. Kwa hiyo hii ni kumbukumbu kwake akiwa na kikosi cha Vita Club ambapo amedumu kwa kipindi cha miaka 8. Ukiachana na hapo, kwa maana ya mafanikio haya ya kumaliza angalau run up, mafanikio mengine ni kucheza fainali ya CAF CC finalist. Kwa hiyo amecheza fainali mbili akiwa na Vita Club katika michuano ya kimataifa. Yep. Sasa hii ilikuwa ni mwaka 2018 na ndio muda ambao 2019. Sasa ukiangalia kipindi hichi kwa maana kipindi cha 2018 mpaka 2021, kwa sababu ameondoka Vita Club 2021, alianza 14 mpaka 2021. Lakini kwa kipindi hichi chote cha miaka 8 pia alikuwa akifanya kazi kama head coach kwenye kikosi cha Leopard, yani namaanisha timu ya taifa ya DR Congo ndani ya wakati huu wa miaka 8. Amefanya kazi pia akiwa na national team. Akiwa na timu ya taifa ya DR Congo amefanikiwa kushinda ubingwa wa CHAN. Ubingwa wa CHAN mara moja ilikuwa mwaka 2016, fainali ambazo zilifanyika Rwanda. Rwanda walihosti, wao walicheza fainali dhidi ya Mali, kwa maana ya DR Congo walicheza fainali na Mali na wakafanikiwa kubeba ubingwa. Yes. Kwa hiyo hii ndio kumbukumbu nzuri zaidi kwenye timu ya taifa kwa maana ya kubeba ubingwa. Lakini pia akiwa na kikosi cha DR Congo mwaka 2015 alimaliza third place. Third place katika michuano ya AFCON. Hii ilikuwa ni AFCON Equatorial Guinea na Gabon 2015. Itakumbukwa katika nafasi ya 4 ambako katika nusu fainali alicheza dhidi ya Ivory Coast na akapoteza, akaangukia katika nafasi ya kugombania mshindi wa tatu, ambapo walicheza wao dhidi ya Equatorial Guinea ambao walikuwa ni sehemu ya wenyeji katika michuano hii ya msimu huu, na fainali walicheza Ghana dhidi ya Ivory Coast. Ivory Coast wakafanikiwa kubeba. Sasa hii ni kwenye timu ya taifa ya DR Congo. Kwenye ile senior timu ya ujumla alicheza fainali, alicheza nafasi, amechukua nafasi ya tatu, lakini 2016 alibeba CHAN ile ya Rwanda. Ukiachana na hapo, baadaye akatoka na kwenda, ilikuwa msimu mwaka 2020 21. Ilikuwa 21 22, 21 22 akaenda kujiunga na RS Berkane. Sasa wakati tunakwenda kumwangalia akiwa na RS Berkane, turudi hapa kwanza ili eneo. Kwa nini tunarudi hapa? Kwa sababu Jean Florent Ibenge ni kocha mmoja ambaye ana heshima kubwa ndani ya DR Congo kwa ujumla wake. Lakini kama haitoshi, ni kocha ambaye ana heshima kubwa kwa wachezaji wa DR Congo. Ni kocha ambaye wachezaji wengi wa DRC kwenye kizazi hiki, kwenye kipindi hiki cha karne ya 21 wamepita katika mikono yake. Yes, na ikumbukwe huyu alikuwa anafundisha klabu ya Vita Club ambako amekaa kwa miaka 8, lakini pia timu ya taifa. Hapo Vita Club ni eneo ambalo wamepita wachezaji wengi, kwa sababu Vita ipo Kinshasa, na Kinshasa wachezaji wengi, yani ndo kama mazingira ya Dar es Salaam kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni jiji kubwa ambalo lina wachezaji wengi, wanatokea Kinshasa wanakwenda kucheza matimu mengine maeneo mengine. Huyu amefanya kazi Vita Club kwa kipindi kirefu, kwa hiyo ana connection na network kubwa ya wachezaji wengi, na ndio maana ukiangalia hata kwenye zile timu anazokwenda kufundisha, zote anazokwenda kufundisha ana pointi wachezaji kutoka kwenye taifa la DR Congo, kwa sababu ni rahisi kwake kupata wachezaji. Hata akiwa na Hilali, hata alivyokuwa na RS Berkane alikuwa na aina hiyo ya wachezaji. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana heshima kubwa na wachezaji wamekuwa wakimsikiliza sana when it comes, kuna maslahi ndani yake. Sasa Jean Florent Ibenge, Azam wanakwenda kunufaika katika hilo eneo kwa maana ya connection yake kubwa ndani ya kandanda la DR Congo. Na kimsingi Azam DRC kwa wakati huu wanaiangalia kama ni soko lao, wanaangalia kama sehemu ambayo wanaamini wanaweza kupata wachezaji wengi bora. Hivyo basi kwa Florent Ibenge kuwa na hii network kubwa ndani ya DR Congo, kwa Azam FC hii ni faida. Tukiachana na hiyo, tukienda ndani ya msimu wake wa kwanza ndani ya RS Berkane alifanikiwa kubeba ubingwa wa CAF CC. Ilikuwa msimu huu 21-22 alibeba ubingwa wa CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho Afrika. Fainali alicheza dhidi ya Orlando Pirates ya kina Fadlu Davids na Mandla Sikazi. Kwa hiyo hii ndio kumbukumbu yake bora zaidi akiwa na RS Berkane. Baada ya kumaliza msimu mmoja, huyu mwamba akatimka na akaenda kusajiliwa, akaenda kuchukuliwa na Al Hilal 2022 mpaka 25. Contract hiyo ya miaka mitatu, 22 23, 23 24, 24 25. Kwa hiyo miaka mitatu yake akiwa ndani ya Al Hilali. Akiwa ndani ya Al Hilali imekuwa ya kitofauti. Akiwa na Hilal ndani ya miaka mitatu yake amecheza group stage mara tatu, lakini mara mbili aliishia hapo hapo, kwa maana ya msimu wake wa kwanza wa 22, msimu wake wa 22 23 aliishia group stage, 23 24 aliishia group stage, 24 25 kwa maana waliomalizika aliishia quarter final. Kwa hiyo na hiki ndio kipindi ambacho Sudan wamepitia changamoto kubwa kwelikweli ya hali ya kiusalama, ameshindwa hata kucheza ligi ya nyumbani kwa utulivu, na msimu huu ndio msimu ambao amepata game time baada ya kwenda kucheza kandanda ya Mauritania katika ligi ya Mauritania, wakapata game time ya kutosha na akaishia hatua ya robo finali, akatolewa na Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Sasa kumbukumbu zinaeleza vipi? Kumbukumbu zinaeleza kwamba Jean Florent Ibenge baada ya kuingia Hilali ndiye kocha ambaye kaja kuirudishia Hilali makali. Yes, Hilali tayari ilishakuwa timu bora kwenye miaka mingi huko nyuma iliyopita, lakini baada ya Ibenge kuingia kenda kuirudishia pia makali. Na ikumbukwe mara ya mwisho kwa Al Hilali kucheza robo finali, yani kuvuka tu ile hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata, ilikuwa ni mwaka 2015. Ndo mara ya mwisho Hilali wanatoka makundi wanakwenda hatua inayofuata. Sasa leo hii wamekuja kurudia tena jambo hili mwaka 2025 chini ya regime ya Jean Florent Ibenge. Wakati wake ndo umeifanya Al Hilali kurudi tena katika hatua za zaidi ya makundi kwa maana ya quarter final. Huyo ni Jean Florent Ibenge, ni bonge moja la kocha, kocha mwenye wasifu wa aina yake, kocha expensive miongoni mwa expensive katika eneo hilo la ukocha kutoka barani Afrika. Hivyo Azam wanakwenda kunufaika naye. And so far tunapozungumza, wachezaji ambao Azam imeshawasajili moja kwa moja ambao ni rasmi, ninavyosema rasmi na maanisha tayari wenyewe wameshawatangaza. Hiyo ndo rasmi. Rasmi mpaka sasa ni Lameck Lawi. Yes, huyu ametokea Coastal Union, huyu ni rasmi ametangazwa. Lakini rasmi amini mwingine ambaye tayari wameshamsajili lakini urasmi hauwezi kuwepo mpaka atangazwe. Utaratibu uko hivi, inawezekana una taarifa za mchezaji au uhamisho wowote ule umefanyika, lakini kuwa rasmi manake ni kutambulishwa, yani klabu imeshathibitisha kwamba huyu ni mchezaji wetu. Huo ndo urasmi, hata kama uliona na sajili na kila kitu, kwa sababu inatokea mchezaji anaweza kusajiliwa na kila kitu na baadaye mambo yakabadilika, wakavunja mkataba wao, ikiwemo Azam FC. Tayari kuna mchezaji kutoka DR Congo walishamsajili, kila kitu kilishakamilika, lakini wakavunja pale pale, wakasitisha kabla ya kuanza kutumikia mkataba wake, na baadaye amerudi nyumbani DR Congo. Kwa hiyo Lameck Lawi huyo ndo rasmi, lakini mwingine ambaye amesajiliwa ila haijawa rasmi kwa maana hajatambulishwa ni Himid Mao Mkami. Himid Mao Ninja. Yes, huyu naye ameshasajiliwa kwenye kikosi cha Azam. Mwingine ni Aishi Manula. Aishi Manula na mwenyewe pia amesajiliwa. Hawa ni kama watoto wamerudi nyumbani baada ya kwenda kupata experience zaidi kule walikotoka. Kwa hiyo hawa nyota watatu tayari wameshasajiliwa. Mwingine ni Jefte Kitambala Bola kutoka Manyema Union kule DR Congo. Kwa hiyo hii ndio orodha ya wachezaji wanne so far. Huyu ukiwa tayari kitiki, unampigia kitiki ndani ya box yake. Bado Azam hawajamaliza, wanataka kusajili nyota wengine wengi, wana project kubwa, lakini pia upo usajili ambao una mvutano kweli kweli. Yaani ni nyota ambaye Simba wanamwinda, Young Africans wanamwinda, na wao wenyewe Azam wanamwinda, lakini wao wapo katika situation bora zaidi ya kumnasa nyota huyo. Kwa hiyo so far tunapozungumza mazingira yako hivi kwa Azam, na hii ni project ya Jean Florent Ibenge. Itakuwaje? Basi tusubiri muda utaeleza zaidi. Je, unaona Azam wakitinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa msimu ujao 2025 2026 kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana kusajili Jean Florent Ibenge, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa nao. Unaweza kushare Comment section hapo ukaandika kwa kile ambacho unaona kinawezekana kwa Azam katika kampeni ya msimu ujao.